Moja ya jambo ambalo wanawake wengi wa Kikristo limekuwepo likiwasumbua sana na kuwatesa na kuelewa ni namna gani wafanye, basi ni upande wa mavazi. Mavazi imekuwepo ni changamoto kubwa sana kwa wanawake wa Kikristo. Narudia tena, wanawake wa Kikristo. Kitu unachotakiwa uelewe, kupitia mavazi yako yanaweza yakakuweka karibu na Mungu. Kupitia mavazi, mwanamke, mavazi yanaweza yakakuweka karibu na Mungu, lakini mavazi pia yanaweza yakakutoa katika uwepo wa Mungu. Kwa sababu gani? Maandiko anasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume na mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Kwa sababu gani Mungu aliweka ishara namna hiyo? Ili kutunza jamii ya mtoto wa kiume, kutunza jamii ya mtoto wa kike, kuto kuweka mwingiliano wa aina yoyote. Ndio maana Mungu akapinga, akakataa, akatoa maelekezo pale. Sasa mpaka Mungu anatoa maelekezo hayo, maanake anaelewa. Sasa moja ya shida ambalo imekuwa ikiwasumbua watu wengi sana basi ni mavazi. Mavazi. Na hiyo ndio imekuwa ni fimbo shetani ambayo amekuwa akiitumia ndani ya kanisa. Unakuta mtu kanisani anakuja na kinguo kifupi kinaishia mapajani. Amekuja na kinguo kifupi kinachobana. Sasa hizo amekuja na teknolojia, kuna suruali wanasema kuna za kike na za kiume. Suruali na bana makalio, wanasema hamna, ni kuvaa tu hakuna shida. Sasa hilo ni tatizo kubwa sana. Moja unatakiwa kuelewa, unapokuwa unavaa mavazi yanayoonyesha maungo yako, pia tambua unafanya ibada za kishetani, ibada za kuzimu. Unapokuwa unavaa mavazi yanayoonyesha maungo yako, maanake moja kwa moja unamtukuza shetani, moja kwa moja unatukuza nguvu za kuzimu, unatukuza nguvu za kichawi katika maisha yako. Kwa sababu gani tunaongea hivyo? Kwa sababu tunapoongelea habari ya kwamba ni shetani unamtukuza au ni falme za kuzimu unazitukuza kupitia mavazi, basi elewa kabisa unapokuwa unavaa nguo ambazo sio za stara, unavaa vimini, visuruali vifupi, nguo ambazo za aibu, kitovu kinaonekana, unatembea njiani, elewa kabisa unafanya ibada za kumtukuza shetani. Na hiyo ishara inamaanisha kuwa tamaa ya dhambi za mwili, unasukumiziwa tamaa ya dhambi za mwili, tamaa ya dhambi za mwili. Kwa sababu gani? Unapokuwa unavaa mavazi ya namna hiyo, watu wengi wanazini na wewe kimawazo. Watu wengi sana wanazini na wewe kimawazo. Mawazo yao, unapokuwa unavaa nguo za namna hiyo, ushawahi kujiuliza vijana wewe wangapi wameanguka kupitia wewe? Vijana wangapi wameanguka dhambini kupitia wewe, kupitia hivyo ulivyovaa? Kwa sababu gani? Ukuvaa mavazi ya stara, ukuvaa mavazi mazuri, ukuvaa mavazi ya kumpendeza Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 28 anasema, lakini mimi nawaambieni kila mtu atazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Sasa kupitia hayo mavazi mwanamke, umezini na vijana wangapi? Umezini na wakaka wangapi? Umezini na wababa wangapi? Kuta mtu alikuwa yupo kwenye uwepo au mtu alikuwa hana mawazo ya kutamani mwanamke, lakini vile ulivyovaa akazini na wewe kupitia mawazo yake. Sasa hiyo ni hatari sana. Maana yake unafanya ibada za kishetani au unamtukuza shetani pasina wewe mwenyewe kujua, na hapo unakuta inapelekea mpaka unakosa kuingia katika mbingu. Kwa sababu gani? Ya mavazi yasiyokuwa na stara uliokuwa unayavaa. Lakini unapokuwa unavaa mavazi yasiyokuwa na utukufu wa Mungu, hiyo pia inaashiria kuwa inaharibu pia heshima ya mwili wako. Ina heshima ya mwili wako inaharibu. Kwa sababu gani? Ya mavazi ambayo umeyavaa. Kwa sababu gani? Ya mavazi ambayo umeyavaa ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapokuwa unavaa hayo mavazi, elewa kabisa kwamba inakuwepo haina utukufu wa Mungu, inakuwepo kabisa haina mamlaka ya kiungu, inakuwepo kabisa haina upako wala utiisho wa kiroho pale ambapo unakuwa unajihusisha na mambo hayo rohoni. Mungu akusaidie sana mwanamke ambaye umekuwa ukivaa mavazi yasiyokuwa na utukufu wa Mungu. Lakini ishara nyingine ni pale unapokuwa unavaa hayo mavazi, jua kabisa shetani hutumia mavazi kama chombo cha kumkosesha mwingine. Anaweza akatumia nguo uliyoivaa iwe ni anguko kwa mwingine. Jaribu kujiuliza, umewaangusha watu wangapi? Watu wangapi wameanguka Kwa jinsi ulivyovaa. Watu wangapi wameanguka kwa muonekano wako, kwa matendo yako, kwa njia zako, kwa jinsi ulivyo. Wangapi wameanguka? Ni wengi. Ni wengi umewatoa kwenye mstari, ni wengi umewapotezea muda. Ni wengi ambao wameanguka, wamebaki kwenye maombi ya toba. Mwanamke kulingana na mavazi, vimini, vinguo vifupi ulivyovaa. Unakuta mwanamke kavaa dela lakini ndani havai chochote, havai chupi, na anatembea, anaenda dukani, anaenda mtaani, na anaona ni hali ya kawaida. Kumbe ulimwengu wa roho anatumiwa na shetani ili kuangusha wengine, anatumiwa na shetani ili kuwatoa watu wengine katika uwepo wa Mungu. Ni hatari sana. Lakini ishara ya namna hiyo, jua kabisa pia ishara ya namna hiyo linapunguza pia heshima ya Roho Mtakatifu pale ambapo unakuwa unavaa mavazi yasiyokuwa na stara. Heshima ya Roho Mtakatifu inapungua. Kwa sababu maandiko anasema ninyi ni hekalu, hekalu la Mungu. Sasa kama ndani yako umekuwepo ni mtu ambaye unavaa mavazi yasiyokuwa na maadili, unavaa mavazi yasiyokuwa na maana, unavaa mavazi yasiyokuwa na utukufu wa Mungu, elewa kabisa ndani yako unaambatanishwa na vile vifungo vya kiroho. Elewa kabisa ndani yako unaambatanishwa na zile ibada za Lucifer mwenyewe. Unamtukuza Lucifer kupitia ya mwili wako, na huo mwili ni hekalu la Mungu. Maandiko anasema yoyote ambaye ataliharibu hekalu langu, anasema mimi nami nitamharibu mtu huyo. Jaribu kujiuliza, umeharibu hekalu la Mungu kwa muda gani? Kwa muda gani kulingana na vile ambavyo unavaa? Lakini ishara namna unapokuwa unavaa mavazi yasiyokuwa na utukufu wa Mungu, pia huwa inabadilisha watu pia kupoteza mwelekeo wa kiroho. Mwelekeo wa kiroho kwako unabadilika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya matendo ya mwili wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya matendo ya tabia yako. Pale ambapo unavaa mavazi yasiyokuwa na utukufu wa Mungu, pale ambapo unavaa mavazi yasiyokuwa na stara, mwanamke, mavazi yako yanaweza yakapelekea wa usiende mbinguni. Mavazi yako unayovaa yanaweza kawa yanawaangusha watu wengine dhambini. Mavazi yako yanaweza yakapelekea kwamba umezini na watu. Kuna wakati unaweza kusema mimi leo sijazini na yoyote, kumbe yale mavazi uliyoyavaa wanaume zaidi ya 50, zaidi ya 100, ulivyopita ulienda sokoni, kila mtu alikutamani uvaaji wako, ukawa unaonyesha maungo yako akakutamani. Manake umezini na vijana wengi sana, manake umeanguka na vijana wengi sana, na unahitaji utubu hiyo dhambi ya zinaa. Kwa sababu gani? Ni anguko lako hilo. Ni muhimu sana ukalitubia ili Mungu akusaidie. Ni muhimu sana ukatubia ili Mungu akuokoe. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Niliyekuwa ninazungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Jambo la kuzingatia, usiache kusubscribe channel yetu hii kupata notification mbalimbali ambazo zinatoka katika madhabahu yetu hii, na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.